Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo mtu wa Mungu, nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukusaidia kwenye safari yako ya wokovu, ya kumjua Mungu, kumtumikia Mungu na kuwa nyota hapa duniani. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba mafanikio na utajiri wako wa kimungu unategemea haya mambo tisa. Mafanikio na utajiri wako wa kimungu unategemea haya mambo tisa. Kitu cha kwanza kabisa ni uaminifu wako kwa Mungu na kwa mali za watu wengine. Ukisoma Yakobo inasema hivi kwamba asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya watu wengine au asiyekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo hawezi akaaminiwa kwa kitu kikubwa. Kwa hiyo ukitengeneza uaminifu wako leo kwa Mungu na kwa mali za watu wengine, basi Mungu atakuinua. Lakini kitu cha pili ni utii na unyenyekevu kwa Mungu. Maandiko yanasema kwamba utii hutangulia kuinuliwa, unyenyekevu hutangulia kuinuliwa, lakini kiburi na majivuno hutangulia anguko. Cha tatu ni jitahidi kujituma na kutopenda kulaumu na kutopenda usingizi. Maandiko yanasema kwamba apendaye usingizi atakuwa maskini, lakini yule asiye na lawama, asiyependa kusinzia na anayejituma, huyo atatajirika. Kwa hiyo nataka nikwambie, usingizi, lawama, hivyo vyote vitakufanya maskini, kwa sababu muda ambao unasinzia sana ndipo adui anakuja kupanda magugu kwenye ngano. Ndio maana Yesu alipopanda mlimani kukesha, akawaambia Petro, Yakobo na Yohana, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Akasema kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Nne ni kuishi kwa kutafuta ujuzi na maarifa na kuyafanyia kazi, sio kutegemea muujiza tu. Miujiza ipo, lakini inahitaji ufanye kazi. Petro ili apate samaki alikuwa akivua, walikuwa wakijituma, Mungu akawapa muujiza. Lakini pia yule mama ambaye alikuwa hana kitu chochote na madeni, akaambiwa una nini? Akasema nina mafuta, hayo yakazidishwa. Nataka nikwambie, safari ya maisha ya watu wote kwenye Biblia waliopata miujiza mikubwa walikuwa na kitu. Ndio maana Mungu anakuonyesha una nini mkononi. Sasa watu wengi, Wakristo wengi, tunategemea muujiza utokee na sisi hatujatengeneza mazingira ya Mungu kutubariki na kutupa miujiza, ishara na maajabu. Lakini kitu cha tano ni kuwa na kitu cha kufanya, ndo Mungu abariki kazi ya mikono yako. Uwe na kitu cha kufanya, ndo Mungu abariki kazi ya mikono yako. Safari ya maisha ya watu wengi duniani, kila wakati, kila siku na kila sehemu, tunahitaji Mungu aonekane, lakini sisi hatutaki kuanza kwa kufanya jambo. Ndio maana maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha wa Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa kwanza, sura ile ya pili ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, tunaona Mungu atabariki kazi ya mikono yako, atakufanya juu sio chini, na ataweza kubariki lile kapu lako. Sasa unaona Mungu anaangalia mtu mwenye kapu, ina maana mtu mwenye kitu cha kufanya. Walokole wengi kwa nini wanakufa maskini, hawapigi hatua, hawafanikiwi? Ni kwa sababu hawajitumi, hawapambani, wanaweka mikono mifukoni, wanaamini kwamba utajiri utapatikana kirahisi bila kujituma. Lakini kitu cha sita ni kutoa fungu la kumi kwa usahihi bila malalamiko. Nikiwa na maana gani? Ili ufanikiwe, mtu wa Mungu, lazima uwe tayari kuzingatia kuweka mbegu yako. Kusoma Malaki 3:10 nakwambia, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hadi isiwepo nafasi ya kutosha, na kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo kuna watu wanakula mafanikio yako kwa siri, lazima uwakemee kwa kutoa fungu la kumi. Lakini fungu la kumi halitokusaidia kama unaishi maisha ya dhambi, kama unaishi maisha bila imani, na kama unatoa kwa kunungunika. Lakini kitu cha saba ni kuwasaidia yatima na wajane.
Kusoma Yakobo 1:27, Mungu mwenyewe anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo unapowasaidia wajane, unapojitenga na dunia, unatangaza rasmi kwamba Mungu unahitaji msaada wake. Watu wengi duniani hatuna muda wa kutoa sadaka kwa yatima na wajane, hatuna muda wa kuwasaidia. Muda mwingine tupo kwenye makanisa ambayo unaweza ukute hata mchungaji hatuelekezi juu ya hilo jambo, na anawaza zaidi kutoa sadaka kwa ajili ya mafanikio yake, hata si kwa ajili ya kuwakumbuka wahitaji. Maisha na safari ya watu wengi tunaangalia kwenye maandiko matakatifu, kwenye mambo ya Walawi, tunaona tunaruhusiwa hata baadhi sehemu ya fungu la 10 lilikuwa likipewa kwa yatima na wajane na watu wasiojiweza. Lakini watu wengi leo wana be discouraged, hawafundishwi namna ya kuweza kuwasaidia wale watu. Ndio maana watu wengi hawapati baraka. Maana Mungu anasema yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane, na hakika Mungu anachojua ni kwamba watoto wale au wamama hao hawana msaada wowote. Kwa hiyo unapojitoa leo, ina maana unatangaza rasmi kwamba unahitaji baraka za Mungu. Lakini kitu cha 8 ni kuishi maisha masafi na ya kutochukiza na ya kutotenda dhambi. Kusoma kile kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini ukisoma Yakobo 4:1 mpaka 11 anachukia dhambi, anasema enyi wazinzi, acheni dhambi, hamjui kama maandiko yanasema ukweli. Kwa hiyo dhambi ni tiketi ya kumfungulia shetani milango. Dhambi ni tiketi ya kuharibu future ya maisha yako. Dhambi ni tiketi ya kuharibu kila njia ya maisha yako. Lakini leo unapotembea na uhakika wa kuwa tayari kujitenga na dhambi, ndipo Mungu atakusaidia. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2, anakuambia hivi, mkono wa Mungu si mfupi usituokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie ile maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia maandiko yanasema nyote mmetenda dhambi na mmepoteza utukufu wa Mungu. Unapotenda dhambi, unapoteza ule utukufu wa Mungu na nguvu ambayo ingeweza kukusaidia. Lakini 9 na mwisho ni maisha ya kutoogopa au kuwa na maono au maarifa sahihi. Usipokuwa na maarifa sahihi, usipokuwa na maono, usipoogopa Mungu, ndugu yangu, hufiki popote. Mungu hataki uogope shetani, hataki uogope wachawi, hataki uogope giza, kwa sababu lile halina nguvu. Lakini Mungu anataka umuogope yeye, maana maandiko yanasema kumwogopa Mungu ndiyo kumcha Mungu. Unapomwogopa Mungu, ina maana huwezi ukatenda dhambi. Unapomwogopa Mungu, huwezi ukatembea bila maono. Unapomwogopa Mungu, utafanya mapenzi yake na hautoendenda kwa jinsi ya dunia. Maana maandiko yanasema, Mithali inasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kuna watu leo wameamua kuishi maisha ya dhambi, maisha yasiyo na maana, maisha yasiyomtukuza Mungu kwa sababu hawana maono. Lakini pia lazima ujue, kwa kukosa maarifa utaangamia. Maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo mafundisho yanakupa maarifa ya siri za mbinguni na namna ya kuweza kukinga giza na kuondoka kwenye giza. Lakini pia maandiko yanasema, ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna vitu hautoweza kuvipata duniani unapokuwa huna maarifa ya ufalme wa mbinguni. Kumbuka, ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao uko mbinguni lakini unatawala hapa duniani, ambaye kiongozi wake mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo, na king au mfalme ni baba yetu, lakini governor ni Roho Mtakatifu, lakini wajumbe ni malaika. Nataka nikwambie, unapozidi kupata elimu na ufunuo na ufunguo wa siri za mbinguni, ndipo Mungu ataanza kukuinua. Kwa hiyo mafanikio ya kimungu, utajiri wa kimungu unahitaji kumjua Mungu zaidi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani huzuni ndani yake. Kwa hiyo leo acha kwenda kwa waganga, acha kutumia hirizi, acha kufanya vitu ambavyo havitompa Mungu utukufu, ili uzidi kufanikiwa kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kututafuta. Kuna vitabu ambavyo vimesaidia watumishi na mamilioni wa waumini ambao leo wamepata siri za ufalme wa mbinguni na kuwa watu wakuu na nyota kwa jina la Yesu. Na wewe leo chukua hatua. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.